Tulikuwa hali ya chini, korosho ilifikia kuuza kilo mpaka shilingi 800, lakini mwaka huu huyu mama tunamshukuru sana.
Biashara zetu zinaenda vizuri.
Unahitaji kiasi gani?
Robo.
Niko na biashara ya nyama, mwanzo nilikuwa nauza 10,000 kilo. Sasa hivi nimefikia stage kuuza kilo 14,000.
Kwanza na tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pembejeo za bure.
Mkoa wa Mtwara ni mkoa unaoongoza kuvuna fedha nyingi za kigeni nchini Tanzania kutokana na mauzo ya zao la korosho. Moja ya wilaya zinazolima zao hilo kwa wingi ni wilaya ya Mtwara ambayo inahudumiwa na chama kikuu cha ushirika cha MAMCU. Kwa mujibu wa meneja wa chama hicho Bibi Adia Matipa, amesema katika msimu wa mwaka 2023-2024 wameuza jumla ya kilo milioni 116,770,946 zenye thamani ya shilingi bilioni 365 milioni 375 laki 774,645, huku mnada wa kwanza ukiuzwa kwa bei ya juu ya shilingi 4120, bei ambayo haikuwahi kupatikana kwa muda wa miaka 7 iliyopita. Ongezeko hilo la uzalishaji pamoja na kupanda kwa bei ya korosho kumechangiwa na upatikanaji wa pembejeo za bure zilizotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo imeleta chachu ya maendeleo katika mkoa wa Mtwara na maeneo mengine. Hapa ni kwenye kijiji cha Nanguruwe, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo wafanyabiashara kutoka maeneo tofauti wamekusanyika kijijini hapo wakiuza bidhaa mbalimbali, na hali ni kama unavyoona, watu wamefurika utadhani mtaa wa Kongo pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Huu ndo msimu wa korosho bwana. Katika kijiji cha Mbembaleo kilichopo kwenye halmashauri ya mji Nanyamba katika mkoa wa Mtwara, kumetokea ongezeko la bei ya bidhaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na nyama ambayo imeongezeka kutoka shilingi 10,000 hadi 14,000 kwa kilo moja, na bado wateja wanaweka foleni. Mtazamaji wa Faida Online TV, naomba nikualike kwenye makala hii maalum ambapo tunaangazia upatikanaji wa pembejeo za bure kwa wakati ulivyosaidia kuongeza uzalishaji wa korosho na kupanda kwa bei ya zao hilo kulivyoinua wakulima. Mwandaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Karim Faida, na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, nikusihi uendelee kubaki nasi. Tumetembelea kwenye kijiji cha Mnivata, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, na kuzungumza na wakulima tuliowakuta wakiwa kwenye ghala la kijiji hicho wakipima korosho zao.
Mimi ninaitwa Athmani Hamisi Ambala Usi, mkazi wa Nivata. Kwa vile mimi ninampongeza huyu mama, ninampongeza sana, yani sana. Ametoa dawa kwa wakati, tumpuliza na mazao tumpata sana, na ametupa bei mzuri. Kwa vile mimi nasema shukrani, kwa vile tunampenda sana kwa dhati. Aliko wala siombe wakulima mwakao amewaboresha kwa jambo mzuri sana. Kwa vile bei aliyoweka hii, maendeleo bado yanazidi. Kwanza tunajenga, naona tunapata mapikipiki, naona naye tunasomesha, ambaye tulikuwa hali ya chini, korosho ilifikia kuuza kilo mpaka shilingi 800, lakini mwaka huu huyu mama tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Shirazi Musa Rijiliwa, ni katibu wa chama cha msingi Nivata AMCOS kiliopo kata Mtiniko, halmashauri ya Nanyamba. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na bodi ya korosho kwa kutuletea pembejeo kwa wingi na wakulima wamepuliza, korosho zimeitika. Kwa hiyo tunaomba waongeze na huu mfumo wasiuache, kwa sababu unasaidia sana wakulima. Kuna wakulima wengine hawajiwezi, kwa hiyo pembejeo zinapokuja za bure wanapata faida kwa upulizaji. Na bei nayo tunashukuru mwaka huu ipo juu.
Hapa ni kwenye kijiji cha Mbembaleo kilichopo kwenye halmashauri ya mji Nanyamba katika mkoa wa Mtwara, ambapo kama unavyoona makusanyo ya zao hilo yamekuwa makubwa na hivyo kupelekea wakulima hao kuwa na fedha za kutosha. Hiyo imekuwa ni fursa kwa wafanyabiashara mbalimbali, ambapo imefikia hatua wateja wanaweka foleni kama vile kwenye chapati, nyama na bidhaa nyingine. Na hapa tumezungumza na wafanyabiashara hao.
Jina naitwa Shafii Salumu, mkazi wa kijiji cha Shangani. Leo niko Mbembaleo, kata ya Mbembaleo, na niko na biashara ya nyama. Unahitaji kiasi gani?
Robo.
Niko na biashara ya nyama. Mwanzo nilikuwa nauza 10,000 kilo. Sasa hivi nimefikia stage kuuza kilo 14,000. Nini kimesababisha? Kimesababisha msimu wa korosho. Nyama kwa kifupi inaisha fast. Kwa hiyo mnafaidika? Tunafaidika mpaka kwamba tunafaidika kwa kuuza hiyo bei ya kilo.
Changanya na utumbo.
Kutegemea na mbuzi wenyewe mpaka kwamba ndio wanaoedimika. Sijafikia stage ya kuchinja mbuzi wanne, lakini kama ni wawili watatu unachinja na wote wanaisha fast tu.
Rukia Mohamed Litunji ni mkazi wa Mbembaleo. Kuhusu biashara ya mwaka huu, nashukuru, namshukuru Mama Samia kwa kutupa fursa baada ya bei ya korosho kupanda, biashara zetu zinaenda vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Mwaipaya amesema ukubwa wa uzalishaji wa korosho uendane na manufaa ambayo mkulima anatakiwa kuyapata.
Tunashukuru kwamba uzalishaji ni mkubwa, lakini bado mwisho wa siku hatutaki kuona wanaonufaika ni wale watu wa kati. Lengo la serikali kuhakikisha kwamba mkulima ndiye anayenufaika. Lakini sasa baada ya mauzo, utaratibu umekuwaje? Maelekezo yalitoka, alikuwa very clear. Badala ya kwenda, changamoto ilikuwa kubwa sana wakati wakulima wanalipwa na vyama vile vya msingi. Lakini utaratibu serikali ukauratibu vizuri, sasa hivi vyama vya msingi havilipi tena, wanalipwa na vyama vikuu. Kwa mfano hapa kwetu Mtwara, MAMCU. MAMCU ndio ambao wanahusika na kulipa hawa wakulima. Tunachokiangalia, hatutaki kuona malalamiko ya wakulima kwamba hawajalipwa.
Bodi ya Korosho Tanzania ndio yenye jukumu la kusambaza pembejeo za bure kwa wakulima. Faida Online TV tumemtembelea mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo ya Korosho Tanzania ndugu Francis Alfred ofisini kwake, ambaye amesema minada tayari imefungwa, lakini mpaka kufikia sasa tayari wameuza tani 408,000 ambapo ni ongezeko la asilimia 31.6 ukilinganisha na msimu 2024-2025.
Mpaka sasa tumefikia mwisho wa minada ya korosho kwenye zao la korosho. Na tunaendelea na takwimu sasa za kutafuta takwimu za korosho ambazo zimebanguliwa majumbani na zile ambazo zimezalishwa labda wakulima wamebaki majumbani. Takwimu hizo tunaenda kuzifanyia kazi. Lakini mpaka tunaongea sasa hivi tumesha kupitia minada ambayo tumeifunga tumeshauza tani 408,000 kupitia minada mpaka sasa hivi. Na hiyo sasa ukilinganisha na mwaka jana tuko minada tuko tumezalisha jumla ya tani 310,000. Kwa mpaka tulipofika sasa hivi ambapo tuna tani 408,000 kumekuwa na ongezeko la asilimia 31.6, japo bado takwimu hazijafika mwisho. Tunaendelea kukusanya takwimu ambazo za ubanguaji korosho ambazo zimebaki majumbani. Tuna imani tutakaribia kufika 500,000 mpaka mwisho wa msimu ambapo itakuwa ni mwezi wa 4, mwezi wa 5 tutakuwa na takwimu za uhakika. Lakini mpaka tumeongea sasa hivi tuko 408,000 ambapo kuna ongezeko la asilimia 31.6 ikilinganishwa na uzalishaji wa tani 310,000 wa msimu uliopita. Kwa upande wa mapato kwa mwaka huu, kiasi ambacho wakulima wamelipwa, niongelee tu kiasi ambacho wakulima wamelipwa. Mpaka sasa hivi wakulima wamelipwa zaidi ya trilioni 1.46 kwa msimu huu ikilinganishwa na bilioni 500 katika msimu uliopita. Kwa hiyo tunaona mwaka huu wakulima wamepata mapato zaidi ya mara mbili ya kile ambacho wamekipata msimu uliopita. Na hii ni kutokana na kwamba kwa mwaka huu tulikuwa na bei ambazo zilikuwa ni bei ambazo kwa kweli zilikuwa zimeimarika sana, ambapo bei ya juu ilikuwa ni shilingi 4195 na bei ya chini ilikuwa ni shilingi 1810. Na tukiangalia kwa bei ya wastani kwa minada yote, bei ya wastani ya msimu uliopita ni shilingi 3188 kwa kilo. Kwa hiyo tunaona kwamba bei mwaka huu zimeimarika sana na imekuwa na manufaa makubwa kwenye upande wa wakulima. Na katika korosho ambayo tumeziuza hizo ambazo tumeziuza hiyo tani 408,000 ambayo tumeuza kupitia minada, asilimia 95 zilikuwa ni daraja la kwanza na asilimia 5 tu ndio zilikuwa ni daraja la pili. Kwa mwaka huu malengo yetu tumejiwekea malengo ya 595,000, lakini tuna uhakika tufika 500,000 kwa mwaka huu. Kwa hiyo tutakuwa tumepelea kidogo tu kwenye lengo la 595,000, lakini tuna uhakika tufika tani 500,000 tukiweka na hizi takwimu zingine za korosho ambazo zibaki majumbani na zile ambazo zinabanguliwa. Malengo kwa msimu ujao 25-26, kwa kuzingatia Mipango yetu, lakini pia kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, msimu ujao tunategemea tuzalishe tani 700,000 kulingana na malengo ambayo sisi tunayo, lakini pia malengo ambayo tuliwekewa na chama tawala ambacho ndio kinaongoza nchi kwa sasa. Kwa tunajipanga kwenda kwenye malengo hayo. Na katika moja ya mikakati ambayo tumeifanya kuelekea kwenye malengo hayo ni kuajiri maafisa kilimo 500 BBT Building a Better Tomorrow. Tumechukua vijana 500 ambao wengine wana diploma, wengine wana degree kutoka Chuo Kikuu cha SUA, na tumewasambaza katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani na Tanga. Lengo letu kuelekea msimu ujao, tunataka tupeleke huduma karibu zaidi na wakulima. Kwa hiyo tumeamua kuwachukua vijana ni katika mikakati yetu kutaka kujitahidi kufikia malengo yale ambayo tumeyapanga kuelekea msimu ujao ambao ni tani 700,000. Hawa vijana 500 ambao tumewaajiri, tutawapatia pikipiki, kila mmoja atapewa pikipiki, tutawapatia vishikwambi, lakini pia hawa vijana tumewapatia kozi ya muda mfupi, lakini pia hawa vijana sasa ndio watasimamia kule shambani, watasimamia kuanzia usajili wa wakulima, wataenda kusajili wakulima na kuisha ile kanzi data yetu ambayo tunaendelea kusajili wakulima. Kama mnafahamu, kila mwaka huwa tunahuisha kanzi data yetu. Kwa watafanya kazi ya uhuishaji wa kanzi data, lakini pia watasimamia usambazaji wa pembejeo, mapokeo na kusambaza pembejeo za zao la korosho kwenye msimu ujao, lakini pia watakwenda kusimamia wakati wa msimu wa mauzo. Kwa hiyo wale vijana ambao tumewaajiri hao 500 watashiriki katika mnyororo wote wa zao la korosho kuanzia shambani mpaka mazao yatakapofika sokoni katika msimu ambao tunakwenda kuuanza. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mwaka huu kupitia vijana ambao tumewaajiri 500, tuna imani kwamba tutaweza kupata matokeo mazuri kadri iwezekanavyo na tutaweza kufikia malengo.
Aidha, mkurugenzi huyo wa Bodi ya Korosho Tanzania amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa pembejeo hizo za ruzuku zenye thamani ya zaidi ya bilioni 180, pembejeo zilizosambazwa kwa wakulima.
Kwanza na tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pembejeo za bure, pembejeo za ruzuku ambazo kwa zaidi ya bilioni 180 zilizosambazwa kwa wakulima zimekuwa na mchango mkubwa sana katika kudhibiti magonjwa na wadudu na kusaidia kwenye kupata korosho ambazo ni nyingi katika uzalishaji. Kwa mojawapo ni uwepo wa pembejeo za ruzuku ambazo zimetolewa na serikali ya awamu ya sita. Lakini pia hali ya hewa pia ilikuwa ni hali ya hewa nzuri sana kwa msimu uliopita. Mvua zilinyesha kwa wakati na hakukuwa na mvua kipindi kile cha uzalishaji, kwa sababu saa nyingine tukianzaga uzalishaji au tukianza mavuno kokota korosho, zikijitokeza mvua huwa zinaleta magonjwa na kuathiri ubora wa korosho. Kwa hiyo pia hali ya hewa pia ilikuwa imesaidia katika kusaidia hiyo kupata mazao mazuri. Lakini pia jitihada mbalimbali kupitia Wizara ya Kilimo, kwa maana ya kwamba namna ya usimamizi, kama mnakumbuka mwaka jana pia tuliimarisha huduma za ugani, lakini pia tuliwapa maafisa ugani vitendea kazi, na Wizara ya Kilimo kisha na Bodi ya Korosho tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu shughuli mbalimbali za wakulima. Lakini pia nishukuru sana wadau wengine ambao tumeshirikiana nao kwa maana ya halmashauri za wilaya, mamlaka za mikoa, vyama vikuu na wadau wengine wote. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Katika miaka miwili mitatu iliyopita tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kati ya wadau mbalimbali wa tasnia ya korosho ambao kwa namna moja nyingine wote tunahusika katika kusimamia mkulima. Kwa ushirikiano wa pamoja wa wadau mbalimbali katika zao la korosho pia umesaidia katika kuleta matokeo ambayo yalikuwa ni matokeo mazuri na kuchangia katika ongezeko la uzalishaji. Lazima kwanza niseme kwenye upande wa bei ili wadau pia waweze kuelewa. Kama mnavyofahamu, bei za korosho zinatokana na mwenendo wa soko la korosho katika dunia. Kwa mwaka huu tunashukuru Mungu kwamba kulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa korosho katika soko la dunia. Kwa hiyo ilichangia kuongeza ushindani wa watu kununua korosho kwa bei ya juu, kwa sababu kulikuwa na wanunuzi wengi na watu wanataka kupata korosho. Tulisajiliwa na makampuni zaidi ya 100 ambao walikuja kununua korosho, tofauti na mwaka jana ambapo kulikuwa na makampuni takriban 60. Kwa mwaka huu kulikuwa na uhitaji mkubwa wa korosho, hiyo imechangia katika kuongeza bei katika zao la korosho, kwa sababu mwenendo wa bei katika soko la dunia ndio ambao unaweza kusababisha aidha bei kupanda au kupungua kulingana na hali ya mwenendo wa soko katika soko la dunia.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kupitia zao la korosho watu wengi wanapata ajira za kudumu na zile za muda mfupi, hasa vijana na wanawake. Hivyo kama serikali itaendelea kuwekeza jitihada zake kama inavyofanywa katika misimu mingine, wanamtwara na Watanzania kwa ujumla watanufaika kutokana na zao hilo. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa kwako na Mikarim Faida kutoka Faida Online TV.
Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na nikutakia majukumu mema ya kazi.